Welcome to MK Gospel TV. Remember to like, comment, share and subscribe for more videos.
Wema wake, na nichukue fursa hii kuwaomba tena ili tuweze kupata neno la uzima kwa dakika hizi 30 zilizobakia kwa ajili ya kuhitimisha vipindi vyetu vya siku ya leo. Hivyo tuwe na uvumilivu, tutakwenda vizuri na muda. Na hivyo hata wale wanaotufuatilia katika mtandao tunazidi kuwakaribisha, hata wale wanaotusikiliza majumbani kwa mikutano yetu ya makambi, karibuni tena kwa muda huu na Mungu awabariki sana.
Ingia Facebook.
Jioni ya leo nina somo linalosema mkaribishe Yesu nyumbani mwako. Karibishe Yesu nyumbani mwako.
Mgovano search.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa kuwa mwema na kwa namna ambavyo umeendelea kutubariki katika kambi hili kupitia watumishi wako. Hivyo nena nasi tena kwa ibada ya jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tumie fursa hii pia kuwashukuru watumishi wa Mungu, Pastor Nyangalima kwa kipindi kile cha idara, Mungu akubariki sana. Lakini pia Pastor Mtafya kwa kipindi cha somo maalum, Mungu akubariki sana. Jamani, tupungiane mikono kama tuna amani. Bwana ni mwema tena na ni wakati wote. Mkaribishe Yesu nyumbani mwako. Kitabu kile cha Yohana Injili sura ya 12 na ule mstari wa kwanza tutasoma hadi mstari wa 8, na somo letu hasa litakuwa limejengwa katika hayo mafungu. Biblia inasema, basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 44 inaelezea habari za Lazaro kufufuliwa. Na ndio maana hata hapa mwandishi bado anatupatia kwamba basi siku sita kabla ya Pasaka, yani kabla ya Pasaka kufika, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Mstari wa pili, basi wakamwandalia karamu huko. Bwana asifiwe. Yesu akifika kwako mwandalie karamu. Jamani, Yesu akifika kwako mwandalie chakula. Maana huyo siye mgeni wa kawaida. Shida hamjaelewa. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu akifika kwako mwandalie karamu, maana huyo sio mgeni wa kawaida. Mwingine unaweza upigepige chenga hata umuulize rafiki, utakuwa na mimi kwa muda gani? Ila Yesu usimuulize, maana akija kwako ameleta baraka. Bwana asifiwe. Tutaziona hizo baraka hapo mbele. Lakini hii familia ya kina Martha, Mariamu pamoja na Lazaro, wao wanasema basi wakamwandalia. Na ndio maana hapo unaona sio aka, ile familia ikaungana, basi wakamwandalia karamu huko. Naye Martha akatumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Mstari ule wa 3. Basi Mariamu akatwaa Latri ya marihamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marihamu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, mbona marihamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini? Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi. Naye ndiye aliyeshika mfuko akivichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu. Mstari wa 8. Kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati nasoma kisa hiki, yapo mambo kadhaa ambayo jioni ya leo ninatamani nishiriki pamoja nawe kwa muda huu mfupi. Katika kisa hiki, jambo la kwanza ambalo nimeliona, Kristo akifika nyumbani kwako mkaribishe. Kama unaandika hivyo, Kristo akifika nyumbani kwako mkaribishe, mwandalie karamu. Bwana asifiwe. Na karamu nayo isema mwandalie chakula, maana huyo sio mgeni wa kawaida. Inatufundisha nini basi hasa kwetu leo? Ukifikiwa na watumishi wa Mungu katika familia yako, wahudumie. Maguu mbarikiwe, kwa sababu mara baada ya kufikiwa na watumishi wa Mungu ambao ni sisi, mnatuhudumia vizuri. Bwana asifiwe. Jamani, hebu jipeni amina. Amina. Jambo jingine, mwandalie mtumishi wa Mungu chakula, asibaki njaa. Hata Ibrahim pia alilifahamu hilo. Ndiyo maana hata Martha alilifahamu. Kwa nini Ibrahimu alikulifahamu? Maana yeye ndiye baba wa imani. Alipolifanya, waliozaliwa baada ya Ibrahimu walifuata nyayo za baba wa imani. Kwa tunapohubiri ukarimu, hatujaanza leo, bali baba yetu wa imani Ibrahimu, yeye ndiye aliyeanzisha. Alipofikiwa na wale wageni watatu, kama unasoma vizuri Biblia, aliwahudumia vizuri, na ndiyo maana kabla hawajaondoka wakampa siri waliokuwa wanaenda kuifanya Sodoma na Gomora. Na tunaona Ibrahimu ndiyo akawa chanzo cha kupona kwa ndugu yake Lutu dhidi ya moto uliokuwa unaenda kuwaka kule Sodoma. Ukarimu wangu na ukarimu wako, wapo watu wengi Sodoma watapona. Sadaka ile nitakayoitoa kwa ajili ya Bwana, lipo kundi la watu litapona. Japo mimi nitakuwa nimekaa Magu, lakini injili itawafikia mahali fulani, nao watapona. Bwana asifiwe. Na hivyo nitoe wito jioni ya leo, usikiapo wito wa kusapoti kazi ya Bwana usibaki nyuma, kwani kwa kufanya hivyo wapo watu wengi watapona kupitia sadaka utakayotoa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna wimbo namba 107 ni mzuri sana. Hebu tuimbe tukiwa tumekaa.
Sauti ni yake Bwana, kwenda nami tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Beti la pili. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kwa jinsi ya malaika waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Beti la tatu. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwa watu nafasi ya uzima, kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Mbarikiwe sana watu wa Mungu, mbarikiwe sana. Jambo jingine, kwa hiyo Ibrahimu alifahamu, na ndio maana anapofikiwa na wageni Ibrahimu anawakarimu hawa wageni, na kutokana na ukarimu wake ndio yeye anakuwa chanzo cha kupona kwa ndugu yake Lutu, ambaye tukio la kuangamiza miji ya Sodoma na Gomora ndio lilikuwa linaenda kufanywa na wale watumishi na wale malaika. Kumbe kupitia sadaka yangu na sadaka yako twaweza kuponya kundi kubwa la watu ambao kwa wakati huo tunaweza tusiwafikie, ila tunapotoa inafika, inafanya kazi na wengi wanamjua Yesu kupitia sisi. Jambo jingine, Yesu akifika kwako, keti chini ya miguu yake na ongea naye kwa kina, huku ukimtolea kilicho na thamani kubwa sana kwako. Bwana asifiwe. Yesu akifika kwako, keti chini ya miguu yake. Juma hili hapa Maguu, Yesu yuko hapa. Na ndio maana utasikia tangazo ya kwamba jamani, mlioko nje ingieni ndani. Kwa nini? Yesu yuko hapa. Keti mtu wa Mungu, acha biashara zingine. Ikiwa mafundisho yanaendelea, acha ratiba zingine, keti miguuni pa Yesu, msikilize nini anasema. Na ndio maana Martha aliketi, Mariamu aliketi miguuni. Biblia inasema vizuri, mstari wa 3, basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu, tena akaketi akampaka Yesu miguu mafuta, kwa nywele zake pia akamfuta, na ile nyumba yote pia ikajaa marhamu.
Wako keti. Hapa ni kwetu Magu na Yesu yuko hapa. Tunaomba tuendelee kuketi miguuni pake tukimsikiliza, lakini pia tukimtolea vitu vyetu, mali zetu zilizo za thamani kubwa sana, pasipo kusahau ya kuwa yeye ndiye aliyetupa. Na ndio maana kesho muda wa saa 10 hadi saa 11 jioni utakuwa ni muda mzuri wa kumtolea Bwana vilivyo vya thamani. Bwana asifiwe. Jioni ya leo nenda keti na familia yako, waza, tafakari ni kipi kilicho cha thamani ambacho Bwana utamtolea siku ya kesho. Usisahau ya kwamba yeye ndiye aliyekupa hivyo ulivyo navyo. Hata hivyo, watu wa Magu mbarikiwe, maana mmekuwa na moyo wa kuketi kumsikiliza Bwana tangu hapa makambi yameanza hata sasa mmeketi. Sasa kesho ni zamu ya kumtolea hivyo tulivyo navyo vya thamani. Bwana asifiwe. Jambo jingine, ukiwa katika kumtolea Bwana, wapo baadhi ya watu watainuka kuanza kulalamika na kukushawishi usitoe kwa Bwana, usiwasikilize. Na watu hao ni shetani. Shetani ndiye aliyekuwa anamtawala Yuda Iskarioti. Ile roho ya kusema hiki usitoe, bali toa hiki, usiruhusu. Ruhusu Roho Mtakatifu vile amekuongoza, alivyokuonesha, mtolee Bwana. Ile roho ya kuzuia usisikilize, maana yule ni ibilisi. Usikubali kuanza kuona visingizio. Na ndio maana hapa shetani, hapa Yuda anazungumza na shetani. Shetani anazungumza kupitia Yuda ya kwamba mbona haya mafuta yangeuzwa haya mafuta yangekuwa na thamani kubwa, wangepewa maskini. Hiyo siku ndiyo anatambua maskini, maana alikuwa amejawa na wivu moyoni mwake, alikuwa amejawa na wivu. Yuda alikuwa na wivu, alikuwa ni msaliti, aliona wivu. Kwa nini huyu apakwe mafuta? Kwa nini haya mafuta amepakwa yeye? Na isitoshe anafutwa miguu kwa nywele, kwa nini? Wivu. Hata leo makanisani tuna watu wana wivu. Kwa nini huyu? Kwa nini wamemchagua hiki, sio mimi? Wivu. Na Waswahili walishasema wivu una matokeo mabaya sana. Maana wivu unapelekea kuua. Jealous in English you call. Wivu unapelekea kuua. Kaini alimuua mwenzake kwa sababu ya wivu. Acha wivu, komesha wivu, tenda lililo jema nawe utabarikiwa. Acha wivu. Yuda alijawa na wivu hadi Bwana wake anamwonea wivu. Kristo anamwonea wivu. Kwa nini yeye amepakwa haya mafuta? Kwa nini afutwe tena na nywele? Kwa nini? Wivu. Na ndiyo maana majibu ya Yesu, Yesu alikuwa na majibu laini. Hakutaka vita.
Onesha wivu, usitake vita. Toa lugha nzuri, maana mabaya yatampata mwenyewe. Hata usigombane naye. Yeyote anayekuonea wivu katika lolote, mwombee mema. Ila uzuri ni kwamba asipobadilika, yale maombi hubadilika kutoka wema na kuwa mabaya kwake. Wivu. Usiwasikilize wale wanaokurudisha nyuma na imani yako. Fanya kilicho bora, fanya kilicho cha thamani kwa Mungu wako, nawe utabarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndiye aliyekupa. Yeye ndiye aliyekupa. Fanya kilicho cha thamani. Fanya kilicho cha thamani. Mpatie vitu vizuri vya thamani. Usisikilize sauti nyingine, maana huyo atakuwa ni ibilisi. Na habari njema ni kwamba Yesu anawafahamu hata hao wadanganyifu wenye ushawishi usiofaa. Yesu anawafahamu. Hivyo wewe usiwasikilize. Toa cha thamani mbele za Bwana, toa moyo wako kwa Bwana, mtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wote. Na naomba hapa Magu, mara baada ya makambi, nenda kakae, unganeni wawili watatu wangapi, ama kanisa, tafuta eneo, peleka walei wafanye kazi. Huo ndio wito tulioitiwa, na hiyo inawezekana. Haijalishi tupewe uhai, tupewe uzima, halafu tushindwe kupeleka mlei, hicho kitu hakiwezekani. Uko kazini, unafanya kazi huko wapi, wewe uko bize, weka bajeti vizuri ndogo hata kwenye mshahara wako. Unganeni wawili watatu kwa marafiki, tafute mlei basi, tamlipa kiasi chochote kwa mwezi, changianeni hapo kila mwezi. Hebu kata hiyo fungu, peleka kwa utume, uone jinsi Bwana atakavyokubariki. Wote waliokula na Bwana hakuna aliyebaki vile vile. Kilicholiwa na Bwana kilirudishwa maradufu. Jamani, Bwana asifiwe. Kilicholiwa na Bwana kilirudishwa maradufu. Nenda kajiulize habari za Eliya kwa mwanamke mjane Sarepta. Alitengenezewa kamkate kadogo, lakini yule mama kwa kumheshimu Mungu, Mungu alimrudishia maradufu zaidi ya miaka 3.5. Yule mama anakula pasipo kupungukiwa na chochote. Kula na Bwana utaonja, utakula mema ya nchi miaka yako yote. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu kula na Bwana. Lakini yupo rafiki yetu pia Zakayo. Aliposikia Yesu atapita njia hii, alipanda juu ya mkuyu akisubiri ya kwamba aje amwone Yesu. Lakini mara baada ya jitihada hiyo, Yesu aliiona ile jitihada ya Zakayo. Mahali anapofika pale anamwambia, nimeona toka muda, shuka upesi, maana leo lazima niingie nyumbani mwako. Na wanapoingia tayari Zakayo alikuwa ameandaa vya kunoga. Bwana asifiwe. Hebu sema vya kunoga. Alikuwa ameandaa vitu kwa Yesu. Yesu akafika pale na wanafunzi wake na watu wengine wakaanza kula. Kutokana tu na uwepo wa Yesu kwenye ile familia, mabadiliko ya kiroho yakaanza kutokea.
Amen.
Na ndio maana hata jana nilisema kidogo ya kwamba ukikanyaga huu uwanja, hata kama ulikuwa na mapepo yanaishia kule, yanaenda. Maana hapa Yesu yupo, na Yesu na mapepo hawafanani wala hawana urafiki. Hawana urafiki kabisa. Nilitolea mfano jana vizuri. Hata kule Wagerasi, Anapomwona tu Yesu, yale mapepo yalikuwa yamejaa kwa yule mtu, inabidi ajisalimishe tena kwa kutetemeka. Tuna nini nawe mwana wa Adamu? Usitutende ubaya, turuhusu basi tuondoke, angalau tukawaingia hao nguruwe. Yesu anasema okay, yuko nao. Yakatoka yakaenda, yakaenda, yule mtu akabaki huru. Na ndio maana jana nikaona, ukiona una hizo changamoto, huenda kuna jambo moja hujafanya tathmini nzuri, tathmini vizuri ya maisha yako. Huenda uhusiano wako na Yesu unalegalega, ndio maana hivyo vitu vipo. Lakini Yesu akitia timu maishani mwako, hakuna hivyo vijinga vijinga kuingia kwako. Mchungaji hapa amezungumza, vipo vitu ambavyo vinapelekea hayo majini, sijui mapepo yaje. Vipo hivyo vitu na vimesemwa, sina haja sana ya kuvisema. Naweza kukutana na binti yuko tu vizuri, lakini mdomoni kama ameua mtu akanywa ile damu. Unawaza sasa shida iko wapi? Yaani ana wasiwasi na sura aliyoumbwa. Sikia nikwambie, tuliumbwa siku ya sita. And during creation we were the last to be created. Na katika uumbaji tulikuwa wa mwisho kuumbwa. Kaa utafakari, kwa nini tulikuwa wa mwisho kuumbwa? Mungu alikuwa ametulia vizuri, alituandalia mazingira, vitu vingine alitamka, na iwe nuru ikawa nuru, na iwe anga sijui nini viwepo, hebu itokee mia, na wapo wanyama, alitamka. Lakini anapofika kwa mwanadamu, Mungu alitulia. Na naamini hata siku anamuumba mgovano, Mungu alitulia. Bwana asifiwe. Hata hii sura ya Gibe, hata hii sura ya Pastor Gibe, Mungu alitulia kuiumba. Bwana asifiwe. Hata sura ya Mtafyo nisimsahau. Hata mchungaji wa idara hapo Nyangarima, Mungu alitulia kutuumba. Mtu wa Mungu, ridhika jinsi ulivyo. Haleluya! Ridhika. Uliumbwa na Bwana, tena Bwana alikuumba akiwa ana utulivu mzuri. Na ndio maana anapomaliza kuumba anaambia, sasa nimekuumba, kesho Sabato. Jamani, Bwana asifiwe. Tunaumba, anapomaliza kuumba akwambia pumzika haya masaa ya usiku, asubuhi wahi shule ya Sabato. Wahi shule ya Sabato. Na mimi ndio nitakuwa mwalimu wa kikosi kwa kesho. Wewe na mke wako mtakuwepo hapo, mnachangia na kujikita Jumanne na Jumatatu. Si tunajikitaga eh? Nakuta wa Sabato, acha nijikite kwenye hizi picha. Hii picha hii. Lakini basi mko vizuri, sema amina. Maana baada ya hapo Mungu akaja akatoa na maelekezo, matangazo. Anamaliza, nenda, ndiye alikuwa mhubiri siku hiyo. Bwana asifiwe. Usiwe na hofu na jinsi ulivyo. Unataabika taabika, unavaa mara vinguo vya hapa. Nenda kasome vizuri, akina Mary Quant from British, I mean Britain, kutoka Uingereza. Mary Quant ndo aliyeanzisha hivi vinguo vifupi na mpasuo wa mpaka huko. Yeye ndo aliyeanzisha akiwa na makusudi yake. Sasa unavaa tu, unafikiri kwamba ndio, yani sijui ndio ni, kumbe ni ujinga. Nenda kasome kwa nini alianzisha vile. Wewe ni Mkristo, ni Mwadventista Msabato, lazima uwe tofauti. Usifuate fuate. Wanaovaa pete tumeambiwa nenda katafute. Hata mlio na hizi simu zitumie basi hata kugoogle vizuri. Originality of coins, nenda kaulize pale. Na willings yale manini maring macheni yote kaulize, utapewa historia yote.
Watu walivaa kwa ibada zao za mizimu. Wewe nao umeang'ang'ania. Wengine mmerundika hadi ushanga humu. Shida tupu. Wewe ulizaliwa na ushanga wewe? Wewe unajifikiriaje? Mfano ikatokea ukazaa mtoto ametobolewa masikio na ana hereni. Na ndio umemzaa hapo kabinti kametobolewa masikio kana hereni. So utasema hili pepo, utamkubali huyo mtoto? Hakuna. Tena utaruka. Nini hiki? Jamani, mpige mchungaji. Nimeona kitu cha ajabu. Hiki kitu cha ajabu hiki. Kitu cha ajabu. Tuombe kwanza mchungaji, tuombe. Nini hii? Kwani maandiko yanasemaje mama? Kwani wewe huya huyasomi wewe? Situsaidia. Ndio maana tu watu wanazaliwa wako vizuri. Hivyo vitu hawana. Maana sio vya muhimu. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu nilio wa kwanza punga mkono. Hawapo. Tubaki jinsi tulivyo. Bwana asifiwe sana. Tuliumbwa na Bwana ili tumtumikie. Na kama basi tutatambua ya kwamba yeye ndiye aliyetuumba, yeye huyo huyo ndiye pia anayetuita ili tumtumikie kwa moyo wote, kwa nguvu zote na kwa akili zote. Bwana asifiwe. Tumtumikie Mungu wetu kwa moyo wote, kwa nguvu zote na kwa akili zote. Na kesho hebu tulete vilivyo vya thamani ili tumtolee Mungu wetu kwa moyo mweupe, kwa nguvu zote na kwa akili zote, maana yeye ndiye aliyetupatia hivi tulivyo navyo. Likija wazo la kwamba usifanye hili, likemee kwa jina la Yesu, maana huyo ni Ibilisi anataka kuchanganya mafaili. Katika kitabu cha Matendo sura ya 5, wapo waliomruhusu, waliahidi kanisani, tutatoa kiwanja iko hivi na hivi, Anania na Safira waliahidi vizuri, ila baada ya pale shetani akawaingilia, akawavuruga mawazo. Naomba mwana Maguu, wewe shetani asipate nafasi katika moyo wako, asipate nafasi. Walikufa wote, mme na mke walikufa. Wewe asipate nafasi. Roho inayokataza usitoe, hiyo ni ya huyo mwingine, lakini inayokuhimiza kwamba Bwana astahili kufanyiwa lililo jema zaidi, fanya, maana huyo ni Mungu, na hautabaki njaa hata siku moja. Maandiko yamesema. Ni wangapi jioni ya leo wanasema, Baba, naomba nisaidie niwe mwaminifu katika kila jambo katika maisha yangu ya Kristo? Wasimame pamoja nami. Uaminifu, napohitimisha, uaminifu unalipa. Jamani, Bwana asifiwe. Uaminifu unalipa. Nenda kasome kila mahali waliokuwa waaminifu na wakarimu kwa Bwana, matatizo yao yalikwisha. Ipo siku utamwangalia mwanamke Mshunami, alikuwa hazai na mume wake alikuwa ni mzee, ila alipomtambua Bwana akala pamoja na Bwana, akamkarimu Bwana, Bwana hakumwacha salama. Akamwambia, majira kama haya mwakani utabeba mtoto. Sadaka yako kesho, kabla hujaitoa, imbilie maneno, mwambie Bwana, natoa hii sadaka, lakini mimi mtoto wako nina shida 1 2 3. Ukiona vyema kupitia sadaka hii nitendee yafuatayo. Kwa imani Mungu atakutendea. Nimwalike mchungaji Pastor Ngarima atakuja hapa kwa ombi. Ijumaa tuna ubatizo kama ambavyo tumesema. Nitoe wito tena kwa wale ambao bado hawajatoa maisha yao, lakini wengine wamejitoa asubuhi, wale tumechukua majina yao. Huenda ambao hawakuwepo na bado hawajatoa maisha yao na wanatamani nao Ijumaa ubatizo unapofanyika nao pia waweze kubatizwa, waungane na kanisa hili, na tumeendelea kufundishwa. Ni kualike sasa upite hapa mbele. Kama upo mahali fulani, nyosha mkono, hujatoa maisha yako na haujabatizwa bado. Kama uko mahali fulani, hebu nyosha mkono. Hata mahali uko tunaweza tukakuombea. Hujatoa maisha yako na wala jina lako halijachukuliwa, kama uko mahali fulani. Na kama unaogopa, basi mtumishi wa Mungu atakapokuwa naomba, endelea kuomba kimoyomoyo. Tuna viongozi wetu wa kanisa, waweza kuwaona ukaandikisha jina lako ili siku ya Ijumaa nawe pia uweze kubatizwa. Kesho tumtolee Mungu kilicho cha thamani, maana ametutembelea hapa Magu. Tufanye kama wenzetu walivyofanya, na kwa kufanya hivyo Mungu atazidi kutubariki. Tusimsikilize shetani aliye na akili isiyofaa ya kutuwezesha, ya kutufanya tusifike safari yetu. Mungu atubariki jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Basi tuombe. Baba, tunalitukuza jina lako katika jina la Yesu. Tunakushangilia kwa wema wako na neema yako. Tunakusifu kwa matendo yako makuu katika kambi hili. Na tunakusifu kwa ajili ya neno lako lenye uzima ambalo limeendelea kusikika katika maisha yetu. Tunakushukuru sana kwa namna ambavyo unatuhudumia. Hata jioni ya leo tumesikia tena maneno yako kwa namna ya ajabu na namna ya pekee sana. Namna ambavyo unatamani watoto wako tutulie miguuni pako. Ni kwa muda mrefu tumekosa muda wa kuwa na wewe. Tumekuwa watu wenye haraka haraka tunapokuwa mbele zako. Tumekosa utulivu wa kina wa kutafakari wewe. Na ndio maana imani yetu imekuwa haina mizizi kwako. Na ndio maana tumekuwa na hofu na woga katika kukutolea wewe nasi kujitoa kwako. Tunaomba Bwana ukaweze kutusamehe. Na kwa sababu umetuambia na umetutaka kwamba tutulie kwako ili tupate maneno yako yenye uzima. Tuungane na maneno ya mtumishi wako Petro aliyesema ya kwamba twende kwa nani, maana wewe unayo maneno ya uzima. Tunaomba Bwana ukamsaidie na ukatusaidie sote, wote wanakambi, kwa siku na wasaa uliobakia, tukaendelee kuimba maneno haya kwamba twende kwa nani, maana wewe una maneno ya uzima kwa ajili yetu. Tunaomba endelea kumsaidia mama yule na baba yule na kila mmoja na watoto na vijana wote, ukitusaidia tutulie miguuni pako, maana tumeacha nyumba zetu, tumeacha vitanda na mazingira mazuri, tumekuja hapa katika vivuli hivi Bwana kusikia sauti yako. Tunaomba tukatulie miguuni pako, na kila anayefanya hivyo Bwana asijute, kapokee baraka zitokazo kwako. Hata hivyo umetutia nguvu kwamba tuondoe moyo binafsi, tutoe vile ulivyotupatia, fadhila mbalimbali ambazo umeweka kwetu. Hata hivyo Bwana umetupatia vitu vingi sana. Umetupatia jua, umetupatia hewa, umetupatia ardhi, umetupatia maji, umetupatia fedha, umetupatia madini, umetupatia mazao, na sisi wenyewe ni mali yako. Tunakushukuru Mfalme. Hata siku ya kesho tutakaposogea mbele zako na sadaka zetu, tunaomba zikawe harufu nzuri mbele yako Bwana. Tunaomba ukatamalaki moyo wa kila mmoja, ukatusaidie kushinda hofu, woga na mashaka ya utoaji, ya kwamba je, nitakapotoa itakuwaje? Bwana ukatutie nguvu tukajua ya kwamba vyote vyatoka kwako na vile vitu vyako tunakwenda kutolea wewe, maana tutakuwa tayari tena kupokea mibaraka itokayo kwako. Tunaomba Bwana ukatusaidie sana. Wako marafiki zetu ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, na wao tunawaombea. Tunaomba Bwana usiwaache na ukashikilie kwa mkono wako ile nia yao ambayo wameikiri hadharani ikaendelee kuwa hivyo hata watakavyobatizwa katika maji na kisha wakatembea katika utu upya wa maisha. Huenda wako wengine wanaogopa na sita, watie moyo hata usiku wa leo. Endelea kusema nao na kuongoza. Na wengine huenda wako kule mbali wanasikia sauti hizi kwa vyombo. Tunaomba Bwana nao wakafanye shauri kupokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Asante kwa ajili ya mbaraka wa Pastor Gibe namna umemtumia. Tunaomba endelea kuweka maneno yako ndani ya kinywa chake yakaendelee kuwa baraka kwa kutaniko hili.
Nimeomba katika jina la Yesu, amina.
Barikiwe na Bwana.
Mwaminifu Baba yetu, hakuna kizuizi chochote.